Mawakala au viongozi wa vyama vya siasa hawaruhusiwi kuingilia mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kituoni. Hivyo niwaombe viongozi wa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi kwa ujumla kuzingatia sheria ya uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo ya tume na kusimamia miiko na mipaka ya uendeshaji wa zoezi la uboreshaji wa daftari. Iwapo kutatokea changamoto wakati wa zoezi la uboreshaji, ni vyema mkatumia taratibu zilizoainishwa katika sheria zinazosimamia uchaguzi au kuziwasilisha tume changamoto hizo kwetu kwa ajili ya kuzipatia ufumbuzi. Uboreshaji wa daftari unahusu kuandikisha raia wa Tanzania waliotimiza umri wa miaka 18 na zaidi au watakaotimiza umri huo wakati au kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na ambao hawajapoteza sifa kwa mujibu wa sheria au sheria nyingine yoyote. Lengo la mikutano hii ni kuwapa taarifa za uwepo wa zoezi hili na kuwapitisha katika vifaa vitakavyotumika, mifumo ya uandikishaji itakavyoendeshwa na namna zoezi litakavyofanyika vituoni. Aidha, kila chama cha siasa kimepewa nakala ya orodha ya vituo vyote vya kuandikisha wapiga kura. Dhumuni la kuwapatia nakala hizo ni kuwawezesha kupanga na kuweka mawakala wa uandikishaji katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Kisha kwa mpiga kura zaidi ya mara moja ni kosa la kijinai kwa kuzingatia masharti ya kifungu 114 kifungu kidogo cha kwanza ya sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Kifungu hicho kinaeleza kuwa mtu yote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la jinai na atatiwa hatiani. Adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi 300,000 au kutumikia kifungo kipindi kisichopungua miezi 6 au kisichozidi miaka 2 gerezani au vyote kwa pamoja, yaani kulipa faini na kifungo gerezani. Hivyo natumia fursa hii kuwaasa wananchi kujiepusha na kosa la kujiandikisha zaidi ya mara moja, na niwaombe wadau mliopo hapa mkawaelimishe wananchi kwamba wajiandikishe mara moja.
Naitwa Tatu Kondo. Yeye hana swali, lakini yeye ana maoni tu ama ushauri. Ameona wawezeshaji wamefanya kazi nzuri sana, lakini pia kuna namba ambayo wametoa hapa kwamba kama ukiwa na changamoto hiyo unaweza ukapiga. Mimi nashukuru sana kwamba iko vizuri na maboresho yanaendelea kwa vizuri. Lakini sasa mimi nashauri kwamba ingekuwa kama ule mfumo wa PCRA kwamba kulikuwa kuna namba ambayo kama wewe hauwezi kupiga basi unaweza ukatuma message, kwa sababu sisi sio kwamba muda wote tutakuwa tuna wakalimani nyumbani kwetu. Mkalimani anaweza kuwa sehemu nyingine, na sisi mara nyingi tunaona vizuri wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ni vizuri mkiboresha huu mfumo, kwa kuna namba ya kutuma message, sio ya kupiga peke yake. Na wapongeza vile vile kwa kazi nzuri ambayo wamefanya hapa. Nimeona mmetuliza mambo mengi sana mazuri, lakini vile vile mwaka huu nimeona mmeboresha, mmesaidia sana kwenye ulemavu. Naamini kwamba mambo yatakuwa vizuri, nawapongeza sana. Mimi nimetoa tu maoni.
Sisi tunashukuru sana Tume ya Uchaguzi. Hata mada zenu zimeturidhisha kama watu wenye ulemavu. Najua hakuna sasa hivi tunashukuru kwamba kwa serikali kwa asilimia kubwa sasa inatushirikisha sana mara nyingi kwa kila taasisi. Lakini jambo langu nataka kuliongea ni moja, na kwamba ninaweza kusema pia ni mapendekezo au maoni.
Tumeona kwamba umetuzungumzia kwamba watu walemavu watapatiwa kipaumbele, watakuwa na watu watapatiwa nafasi ya kuingia moja kwa moja, lakini pia tuko aina nyingi na tofauti. Mfano watu walemavu wa viungo, kuna ambao wanatumia wheelchair na anapotaka kuja kwenda kwenye kituo cha kupiga kura, basi ana gharama anaipata. Lakini mbali na hiyo gharama anayoipata, mimi ningependa kushauri, kwa sababu wanashindwa kufika katika kituo hiko cha kupiga kura kwa kukosa wheelchair katika vituo vyenu. Hivyo kama tume ningependelea katika uandikishwaji na kujua watu katika kituo kuna watu wangapi wana changamoto za kukosa za kutembea, ili iwepo pale wheelchair moja ikafanya kazi ya kuwahudumia. Kwa hiyo nilitoa mapendekezo kwamba kila mtaa tuwe na, yaani kila ambapo kuna mtu mwenye ulemavu ambaye hawezi kutembea, basi iwepo wheelchair, kwa sababu kuna watu ambao tulikwishaongea nao wakasema mimi sina sababu ya kwenda, kwa sababu nikitoka hapa napanda kwenye pikipiki, nikifika kule naanza kutambaa, naingia na naulizwa natambaa, kisha nirudishwe tena na kutambaa. Sasa ni changamoto ambayo nimeona bora nisiende kupiga kura. Kwa hiyo ushauri kwanza au ni mapendekezo yetu kwamba ikiwezekana katika uratibu wenu kwamba kujua watu wenye mahitaji, huyu ana uhitaji wa wheelchair, kwa hiyo lazima sehemu ile ambayo kutakuwa kuna nani iweze kuwepo hiyo wheelchair. Lakini lingine, katika wetu wenye ulemavu kuna wengine pia waoni, lakini ni watu wazima ambapo hawawezi kufika kwenye vituo kutokana na changamoto ya usafiri. Pia hili tungeliona kama tume mmetuandalia nini kuhakikisha watu wetu wote watapiga